Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shabo, upande chuma, ukistuka mfupa una. Na leo kwenye exclusive interview niko na Piskali ya Mwao, I mean nipo na Nandy wa Camp, au sio? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like, utakuwa umetisha zaidi. Alexander TV atupoi, atuboi, inakuaje?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi?
Fresh tu.
Mbona kinyonge sana?
Ah, nimeboeka.
Umeboeka na nini?
Ah, sisikii vizuri tu.
Hujisikii vizuri?
Mm.
Shida ni nini hasa?
Ah, mwili unachokachoka tu. Yeah.
Hauna wewe na ndo tayari tayari leo. Maana wanawake siku hizi hamcheleweshi. Eti.
Si kawaida, mimi ni mwanamke.
Ya, wewe tuambie kwanza ukweli au na wewe ndo tayari? Eh?
Kawaida hiyo.
Kawaida hiyo. Ah, so tuambie kawaida kumbe tayari.
Mm.
Tukajua kama ni kawaida ile ile kwa kumbe haupo kwenye kawaida, kitu tayari kimeshasoma.
Kawaida.
Kawaida.
Hata isome ni raha sana.
Nipe kiumbea kidogo. Eh?
Eh, sitaki umbea.
Nipe kijumbea kidogo.
Sitaki umbea.
Hautaki umbea.
Mm.
Kuambia mtaani Mungu atawalaani.
Mungu atawalaani.
Tushalaaniwa. Eh? Vipi lakini familia nayo inasemaje?
Familia iko poa.
Familia iko poa.
Yeah.
Ya vipi kuhusiana kwanza na kazi zako kwa sasa zinaendeleaje?
Ah, kazi zangu ziko poa.
Ziko poa.
Mm.
Unajua mimi nishamzoea Nandy ni mtu wa vibe, lakini nashangaa upo kinyonge sana mbele za screen za Alexander TV. Yaani upo kinyonge, hauna ile vibe ambayo mimi nishakuzoea. Tatizo inakuwa ni nini sasa?
Mimi si nimekwambia najihisi vibaya.
Unajihisi vibaya.
Mm.
Tuambie mamangu, unasumbuliwa na nini?
Mm. Malaria.
Malaria. Eh, pole sana na magonjwa.
Mm. Shapoa.
Ya, kazi zako kwanza zinaendeleaje na kwa sasa tunakuona kidogo upo kimya sana. Shida ni nini sasa?
Ah, sijataka tu.
Mm.
Mm.
Hujataka.
Sijataka mwenyewe, nataka kwanza nikae kimya kidogo, si unajua siku hizi naumwa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kimya wako unasababishwa na kuumwa kwako.
Yeah.
Ulianza kuumwa tangu lini?
Mm. Kama wiki mbili.
Wiki mbili.
Mm.
Lakini tukija kuangalia umepotea ndani ya game kama kitu cha miezi miwili mitatu hivi, haupo tena kwenye game.
Nipo mbona?
Mm. Upo.
Nipo.
Au tukitoa kwanza hizi wiki mbili hapa za wewe kukaa kwako kimya kwa kuumwa, hizi zingine hapa tuhesabu ni za nini sasa zikakupelekea mpaka ukawa umepotea kidogo kigame?
Hamna, mimi sijapotea. Na kuna ngoma tumeandaa na ndo nani tena, Wiz Gang.
Mm. Mm. Kuna ngoma umeandaa na Wiz Gang.
Mm.
Kwa hiyo hivi soon mnaingia location.
Yeah.
Itakuwa lini?
Bado sijajua mpango ila imeandaliwa.
Mm. Mm.
Mm.
Kwanza ulikutanaje na Wiz Gang mpaka akawa amekupa huo mchongo wa kufanya naye kazi?
Hamna, sio mimi.
Mm.
Mimi ndo nimempa.
Wewe ndio ulimuomba.
Mm.
Kwa nini kitu gani ambacho kilikusukuma sasa mpaka ukaamua kumuomba Wiz Gang ufanye naye kazi kwenye ngoma yake?
Napendaga sana kuimba na rap.
Napenda sana kuimba na rap.
Mm.
Kwa sasa hivi Nandy wa Camp ameshaanza kuimba.
Yeah.
Ya. Ulijua wakati gani kama una talent ya kuimba? Mm?
Nilianza kupima tu.
Ulianza kupima.
Mm.
Ulianza kupima ilikuwa wakati gani?
Ilikuwa kama mwezi wa ngapi ile?
Mm?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Yeah.
Mwaka huu hapa.
Mm.
Ngoma ambayo
Acha hapa.
huu ambao tumewacha hapa.
Mm.
Ya ngoma ambayo umeandaa wewe na Wiz Gang inakwenda kwa jina gani?
Alamu.
Alamu ndo jina nyimbo.
Mm.
Idea ilitokana nini mpaka mkaamua kutoa nyimbo ambayo imekwenda kwa jina la Alamu?
Ni kama maisha ambayo tunaishi, maisha mabaya, hatuna hela.
Mm. Yeah.
Yeah, ndo tukaona twende na hiyo idea.
Mm. Ya maisha yanakupiga sasa hivi Nandy.
Haya ni pigi.
Mm.
Tumeimba tu.
Yeah. Na kwa sasa hivi jinsi Nandy wa Camp umekuja kwenye game la kuimba au sio?
Mm.
Umeingia kwenye mapambano ya kuimba ngoma za kawaida. Umebadili jina au unatumia lile jina lako la Nandy wa Camp?
Natumia lile au Princess Nandy.
Ile ile. Princess Nandy.
Yeah.
Kwa hiyo umechange kidogo tu pale.
Mm.
Yeah, okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online kama kawaida. Mimi naitwa Ismakano, pande shabo pande chuma ukisuka mfupa una. Na kwenye exclusive interview niko na Piskalia Mwabo ambaye anajulikana kama Nandy wa Camp, au sio? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na pia sasa hivi taarifa ambazo zipo katika mitandao ya kijamii ambazo zimetrend, au sio bwana? Ya ni kuhusiana na swala zima la wifi yako ambaye alikuwa ni wifi yako, I mean Oprah Maunyama. Ya sasa hivi yu mjamzito na inasadikika mimba ambayo ipo tumboni mwake sio ya kaka yako, I mean Nyagdi. Hilo swala ulilipokeaje baada ya kupata hizo taarifa?
Kwanza sijapenda.
Haujapenda.
Inawezekanaje uje kumpa mwanaume ujauzito ambaye sio kwake? Sio vizuri.
Kwa kile kitu wifi yako alikukwaza sana.
Sana tena sana.
Kwa taarifa ulizipokeaje sasa?
Taarifa. Mimi nilikuwa zangu YouTube nikaonaona umbea.
Ndio.
Tunajua tena.
Na baada ya kugundua kwamba wifi yako alimpa kakako ujauzito ambao ulikuwa sio kwake, wewe ulimchukulia kwa picha gani?
Nitamchukulia vibaya tu kwa sababu haiwezekani. Kama mimi tu niwe mjamzito wa mwanaume fulani afu niende kumpa mwanaume mwingine. Unaona ni vizuri? Vitu vya aibu sana.
Ni vitu vya aibu. Unamwambiaje sasa?
Ajichunguze tu.
Ajichunguze. Ya, pia tulifanikiwa kupiga mastori na kakako Nyagdi kuhusiana na swala zima la Oprah Maunyama kuchukua ujauzito ambao sio kwake, na before alikuwa ni mke wake na alikuwa amemweka ndani. Ya, na Nyagdi akawa ametuambia kwamba alimweka ndani bimdada Oprah Maunyama ile alikuwa anajua ujauzito ambao Oprah Maunyama uko nao tumboni mwake si wa kwake. Wewe ulichukuliaje kauli au kauli hii wewe unaidisi vipi?
Mimi mwenyewe nilikuwa najua tu.
Ulikuwa unajua.
Yeah.
Wifi mtu kumbe ulikuwa unajua.
Nilikuwa najua.
Kwa nini sasa uliamua kukaa kimya?
Nije kumharibia mwenzangu.
Siku zote waga kwenye majumba ambao wana mdomo mdomo sana ni mawifi mtu, au sio? Na mawifi mtu waga wakigundua wifi yao anakosa lolote waga wenyewe kwa jina vunga. Lakini kwa nini kwa Nandy wa Camp ilikuwa tofauti na jinsi ulikuwa na Oprah Maunyama mkiishi?
Hamna, mimi sikuwagi mbea. Na mimi wala siongeagi sana.
Yeah.
Yeah.
Ongeaji sana. Kwa hiyo hilo tukio limekuzingua au sio?
Sana.
Sana. Ya, unamwambia nini kaka Nyagdi kuhusiana na tukio ambalo lilimkuta?
Mimi nampa pole tu.
Unampa pole.
Yeah.
Ya. Unatuma ujumbe gani kwa wifi yako?
Kwa wifi yangu. Sijui nitume ujumbe gani.
Yeah.
Nachekaga tu.
Unachekaga tu.
Mimi cha kumwambia tu asiendelee na hiyo tabia.
Asiendelee na tabia.
Na wewe sio mtoto wa mwisho au wa kwanza. Najua ujauzito wengine atachukua, na akichukua wengine ujauzito aende kumpa baba mwenye mtoto wake.
Yeah. Nasia.
So anaenda kumpa tu mwingine mwanaume, anaenda kupana gharama za bure. Ndio hivyo.
Kitu hicho kilikuumiza pakubwa sana.
Tena sana.
Baada ya kugundua kuleta shida yote ile kwake.
Hamna.
Kwa nini sasa uliamua kukaa tu kimya na kuleta shida yoyote?
Nimekwambia mimi sio mtu mwenye vurugu.
Ni mtu ambaye hauna mambo mengi yani.
Sina mambo mengi.
Pendi vurugu vurugu. Kupigana ndo hapana.
Hapana.
Au sio?
Yaani labda nivuruge.
Sasa alikuwa ishakuvuruga, alikuwa ishakuvuruga.
Yupo nyumbani kwao.
Ya, okay. Ya, na pia taarifa ambazo sasa hivi zipo kitaa, au sio? Taarifa ambazo zipo chini kwa chini ni kuhusiana na swala zima la kwamba Nandy wa Camp ana mhusika wa ujauzito ambaye ameubeba I mean Oprah Maunyama, na leo tunaenda kusakanua, tunafichua kitu ambacho kilikuwa kimejificha, au sio? Ya, tungetaka tumjue ni nani huyo ambaye amempa ujauzito wifi yako.
Sitaki umbea.
Sitaki umbea, tuambie, yani leo tunamaliza mambo yote hapa hapa. Ni nani?
Mimi namfahamu SADIKEY.
Kumbe mhusika wa ujauzito wa wifi yako, I mean Oprah Maunyama, ni SADIKEY Melody.
Yeah.
SADIKEY Melody.
Ndio huyo.
Na ulijuaje kama ni SADIKEY Melody?
Nilijuaje? Mimi mwenyewe nilikuwa nikiona ambavyo walikuwa naongea. Si unajua sisi wanawake tunajuaga tu. Unaelewa huyu mtu na huyu wako na mahusiano fulani fulani hivi.
Wako poa.
Yeah.
Ya, lakini kaka yako Nyagdi pia naye alikuwa naye kimahusiano, lakini kwa nini usiseme sio ya kaka yako Nyagdi na useme ni ya SADIKEY Melody?
Mimba inajulikana.
Mimba inajulikana.
Yeah.
SADIKEY Melody ndo mhusika.
Ndio mhusika.
Ya, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, ya Nandy wa Camp anakuambia ujauzito ambao upo tumboni mwa wifi yake wa enzi hizo, I mean Oprah Maunyama, ni ujauzito wa kwake SADIKEY Melody. Na inatakiwa mfahamu ya kwamba SADIKEY Melody ni mtu ambaye sasa hivi anaishi Mamtoni, au sio? Na ujauzito ambao Oprah Maunyama uko nao ni wa kwake SADIKEY Melody. Na siri iliyokuwa imejificha leo imefichuka, au sio? Alexander TV kazi yetu ni kile kilichojificha si tunakifichua, au sio? Wanasema siku zote wambea mtaani Mungu atawalani, si tayari tumeshalaaniwa. Hii hapa ni Alexander TV Online kama kawaida. Mimi naitwa Ismakani, upande shaba upande chuma, ukisuka mfupa ona, na bado tuko kwenye exclusive interview, au sio?
Na Piskali ya Mwao, I mean Nandy wa Kempu. Ya, na pia tukija kwako Nandy wa Kempu, au sio? Ya, baada ya hizi taarifa sasa hivi zipo public na jamii yote inajua na mashabiki wa Alexander TV tayari wameshapata kijudaku kutoka kwako. Ya, baada sasa ya jamii kufahamu ya kwamba wifi mtu ulikuwa unafahamu siri ambayo ilikuwa imejificha. Ya, unahisi nani jamii inaweza ikakuchukuliaje?
Sijui.
Haujui. Au hisi labda utachukuliwa na familia au sijui ulikuwa unajua kwa nini ulituficha nini, au hisi kama itakuletea matatizo yote kwenye familia?
Nilijua muda wote anaenda kwao, maana kakangu alikuwa aishi naye. Yeah.
Kaka yako alikuwa aishi naye.
Hapana.
Kwa hiyo kaka mtu na wewe pia mlikuwa mshafahamu kitambo sana kwamba ujauzito ambao yuko nao sio kwake.
Kakangu alifahamu kitambo sana tu. Na ndio maana alikuwa aishi naye.
Ndio maana alikuwa anaishi naye.
Yeah.
Au sio? Ya, okay. Na unaweza ukawaambia nini mashabiki wa Alexander TV kuhusiana na swala zima ambalo limemkuta kaka yako Nyagdi?
Mimi cha kuambia tu wasiwe na hali kama ya Oprah. Yeah.
Wasiwe na hali kama ya Oprah.
Wasiwe na hali kama ya Oprah.
Wifi mtu.
Hata wanawake wenzangu.
Yeah.
Mnabeba ujauzito mnaenda kumpa mwanaume ambaye sio ujauzito wake, sio poa.
Sio poa.
Yeah, mimi sijapenda.
Ya, kwa nani hiyo kitu hakiwezi kutokea kumpa mtu mimba ambayo unampa mwanaume mimba ile kwa ile mimba sio yako, hakiwezi kufanya hivyo nawe?
Siwezi nikafanya hivyo.
Kwa nini?
Hata mwanaume nikatae. Mimi natulia nyumbani kwetu tu.
Ya, maana siku hizi kuna viji taarifa ambavyo tunavipata kwamba unakutana mwanamke akija kuangalia aliyempa mimba ana mablingi, tunasema maokoto, anamwangalia mtu ambaye ana maokoto anaenda kumpa mzigo, sio ile kuwa ujauzito sio kwake. Hiyo haiwezi kutokea kwa nani?
Haiwezi katokea, maana ni aibu.
Ni kitu cha aibu.
Unaenda kuzaa mtoto anamfanana baba yake huko. Huko ambapo umeenda kupana ujauzito hajamfanana hata mtu mmoja, unasikia aibu.
Hata mmoja. Yeah. Yanakuwa mengi.
Wengine baadaye.
Okay. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV.
Ya, mi neno la mwisho naweza nikamwambia tu nawapenda sana na tena wazidi kufuatilia Alexander TV.
Yeah. Na pia neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Nandy wa Kempu.
Mi cha kuambia tu, mi bado nilikuwa kimya kidogo, ila nimekuja kwa sasa hivi maana nimeshapona, nimekuwa fresh.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hivi soon utarajia kazi zako.
Yeah, ni mapema sana.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano, pande shabo pande chuma ukisuka mfupa una. Na kwenye exclusive interview nilikuwa na Piskali ya Mwabu, I mean nilikuwa na Nandy wa Kempu. Piskali hiyo mzee. Mtoto ametokelezea, mtoto amedamshi, au sio? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera nipo na director Zege. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.